Kwa jina naitwa Hamis Bakari Sharifu, natokea Gombani. Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa kuwa kuna msaada ama kuna huduma inayotolewa bure kwa watu ambao wana tatizo la mkojo na matatizo mengine, lakini mimi tatizo zaidi lilikuwa ni la mkojo na nikajua nina shida kubwa, lakini nashukuru sana huduma zao ziko vizuri, na nimefika hapa katika hospitali ya Amal kukutana na daktari bingwa. Nashukuru sana nimepata huduma na tofauti na nilivyofikiria kwamba itakuwa ni ya gharama zaidi na itakuwa tatizo kubwa. Alhamdulillah, halikuwa tatizo kubwa, na nashukuru sana uongozi ambao umetufikishia kwa karibu hii huduma, na kwa sasa tunashukuru ama tunapata hii huduma kwa sababu mwanzoni hatukuweza kuipata huduma kama hii, na ilikuwa ni ngumu kuweza kufikiria tukasema naenda hospitali ya Amal nikapate huduma ya bure. Hapana, lakini kwa kweli ni bure na nimefurahi na nimefarijika sana, na wenzangu ambao wako ndani wanaendelea kuhudumiwa mpaka sasa, bado wako katika kusubiria na foleni haiko kubwa, wanakwenda fasta, madaktari wako makini, wako vizuri, na uongozi mzima wa Amal naushukuru sana. Kwa kipimo ambacho nilitakiwa kukifanya, niliambiwa haitokuwa na kipimo chochote kwa hapa, na nilikuwa taarifa kwamba nitakwenda kufanyiwa upasuaji kupitia hospitali ya Ampola wakiwa wanashirikiana na hospitali ya Amal hapa Pemba. Kwangu mimi haikuwa rasmi, ilikuwa ni kama bahati nzuri tu, kwa imetokezea na nikasikia ile taarifa kwamba kesho, maanake sikusikia zamani, nimesikia tu kwenye klipu, kesho tutakuwepo Amal pale hospitali ya Amal, wakiwa hawa ni Ampola wakishirikiana na Amal wanatoa hii huduma ni bure. Kwa hiyo nimefika hapa na nashukuru sana, nimepata huduma hadi sasa, maana nilikuwa nahofia hata kufanya mazoezi kwa sababu nilihisi tatizo ni kubwa sana, lakini baada ya kupata taarifa yote haikuwa tena na hofu, sikuwa tena na tatizo. Kwa hiyo hapa nasubiria siku yangu kwenda kufanya upasuaji. Upasuaji wenyewe hautakuwa mkubwa, nimeambiwa ni wa muda mchache, hata kwa muda wa siku moja, siku mbili nitakuwa nishapoa. Endelee kula bata, nipo mjini. Asanteni sana, karibuni Amal, karibuni Ampola.
Kwa jina naitwa Saidi Suleiman Ali, nimetokea kambini Kichokochwe. Nimekuja hapa kufuata huduma ya tiba ambayo nilisikia imetangazwa kwamba kutakuwa na madaktari kutoka Ampola kuja kushughulikia wagonjwa wenye matatizo ya mikojo. Mimi binafsi nikiwa ni mwathirika, nimepata ugonjwa wa tenzi dume na alhamdulillah nimekuja hapa nimepata ushauri mzuri na nimeahidiwa kwamba niende Unguja ili kwa kufanya matibabu, kwa sababu tatizo halikuwezekana kufanyiwa dawa hapa hapa, ila mpaka nisafiri kwenda Unguja ambako kutakuwa na vifaa kamili vya kupatiwa hayo matibabu. Kwa hivyo inshallah, nashukuru kwamba angalau nimepata ushauri mzuri na wameniweka pazuri kwamba ukija Unguja inshallah tutakupokea na tutakufanyia huduma yako. Mungu awape kila la heri na insha Allah wajipange vizuri kwa mara nyingine anapokuja, tungeomba hizo huduma zote watuletee hapa, ili kama mtu akifanya checking na akigundua kwamba anahitaji kufanyiwa dawa iweze kufanyika hapa hapa kisiwani Pemba. Hii ni kutupunguzia gharama wengine ambazo hatuzimudu kwenda Unguja, kuna nini, na pengine hatuna watu wa ukarasi wao kule. Kwa hivyo wakitufanyia hapa ni karibu na nyumbani, inshallah ndugu zetu watakuja wakitupa huduma. Uongozi wa Amal wakishirikiana na wageni wetu Ampola wametuandalia mazingira yaliyo rafiki kwa shughuli zetu, na alhamdulillah mimi hapa saizi ndio nishafanya huduma zote na naondoka kurudi nyumbani.